Tulipoishia ni pale mamake Fahimu anataka kujua ni wapi alipo Fahimu. Mama, nipo hospitali. Kwema mwanangu? Kwema, ila sio sana. Nina mgonjwa. Rafiki yangu anaumwa na hali yake sio nzuri sana. Ah, pole. Basi ungemjulisha mwenzio maana ana wasiwasi sana na wewe. Sawa mama, acha basi nimpigie. Muwe na usiku mwema. Fahimu aliigana na mama yake. Alikata simu yake. Ni kweli alikuwa amemblock Aisha kutokana tu na kupiga simu kwa fujo sana. Alimwunblock, lakini kisekunde chache tu Aisha alipokea simu na kuanza kuongea maneno mazito sana. Umeanza mara yako Fahimu, si ndio? Uko wapi mpaka muda huu? Nipo kwako na hujarudi. Fahimu, mbona unanifanyia hivyo? Au kisa unajua kuwa nakupenda, si ndio? Fahimu alikaa kimya kidogo na kisha alimwambia ukweli kuwa niko hospitali. We bila ulize kwanza unaanza tu kunitukana. Wewe ni mwanamke wa aje lakini. Sorry baby jamani, upo hospitali unaumwa? Ni hospitali gani hiyo? Eti Fahimu wangu. Aisha aliuliza maneno au maswali mfululizo, ni kama vile alikuwa amepagawa hivi. Fahimu alikata simu yake na kuweza kuizima. Saa 7 usiku nilirejewa na fahamu. Nijikuta niko hospitali. Cha kwanza nilishika tumbo langu, ndio nikagundua sina mimba tena. Imekuwaje? Mwanangu yuko wapi? Nilitaka kuinuka pale kitandani ila nilishindwa kutokana na maumivu ya mshono. Nilianza kulia kwa sauti ya kawaida. Kilio changu ndicho kilimwamsha Fahimu aliyekuwa amelala kwenye kochi. Tafadhali Leila, usilie basi. Nilishtuka baada ya kusikia sauti ya mwanaume, maana sikujua kama kuna mtu humo wodini nilipokuwa nimelala. Nilimtazama mtu yule, nilishangaa baada ya kumuona Fahimu. Fahimu? Ya, ni mimi. Naomba utulie na usijali, nipo kwa ajili yako hapa. Mwanangu yuko wapi? Hicho ndio kilikuwa kitu cha kwanza kabisa kumuulizia mwanangu. Usijali, mtoto yupo salama, japo yupo chini ya uangalizi wa madaktari. Tafadhali basi naomba nimuone mwanangu, walau hata kwa mbali kidogo tu. Nahisi kufa, sitaki nife kabla sijamuona hata mwanangu. Utamwona, usijali Leila, na huwezi kufa. Sema nitaishi kwa ajili ya mwanangu. Maneno ya Fahimu yalinitonesha kidonda. Nilianza kulia na kukumbuka namna alivyonikana kwa maneno ya dharau siku ile ya pale Mwenge. Fahimu, achana na maisha yangu. Toka, toka, sitaki kukuona. Sitaki, hebu toka basi. Toka Fahimu. Umeniumiza mno, imetosha sasa. Lakini kana kujua hapo nilipo nina zaidi ya maumivu. Nilianza kufanya vurugu na kumtaka Fahimu aweze kuondoka. Sikutaka kuendelea kumuona pale. Mara dada aliingia, alimkuta Fahimu anajaribu kunituliza. Leila mdogo wangu, umeamkaje? Dada alifurahi tu baada ya kuweza kunikuta nimeamka. Dada, naomba mtoe Fahimu. Warai, sitaki kumuona mimi. Fahimu, tafadhali naomba uondoke basi. Dada alimwambia Fahimu kwa unyonge sana. Sawa, ila naomba kuzungumza na wewe kando. Dada alikubali. Aliomba nitulie, yeye atakuja tu. Walitoka nje na Fahimu. Lakini Fahimu alimwomba dada mawasiliano yake na dada alimpa bila kipingamizi chochote kile. Baada ya hapo Fahimu aliondoka zake na kuahidi kesho atakuja kutuona. Dada alirudi wodini na alikuta mie bado nalia tu. Dada yangu, mbona umekuwa hivyo jamani? Nilimuuliza dada baada ya kumuona na yeye ana majeraha. Vipi, unajisikiaje? Na yeye aliniuliza mimi hali yangu pia. Nina maumivu ya tumbo tu ila linaniuma sana. Imekuwaje dada yangu? Wewe mbona uko hivi? Usijali, utakuwa sawa mdogo wangu, sawa eh? Umejifungua kwa operation, mtoto alikaa vibaya tumboni mwako. Maana ilibidi ujifungue kwa upasuaji, na bila Fahimu basi ningekupoteza mdogo wangu. Una maana gani dada kusema bila Fahimu ungenipoteza? Namaanisha bila Fahimu kunisaidia kutoa hela ya matibabu basi wewe ungekufa hapa na ungekuwa hatarini sana. Na Hata mtoto pia huenda tusingekuwa nampata, ila Mungu naye ni mwema eti. Lakini hivyo unavyoona, mimi pia nilipata ajali leo Mwenge, na aliyenisaidia ni Fahimu pia. Dada unachekesha, hapana, haiwezekani kabisa hili swala, wala hainiingia akilini. Inawezekana vipi yani Fahimu atusaidie sisi sote? Sitaki kuamini hilo. Inabidi tukubaliane ukweli kuwa bila Fahimu huenda sasa tungekuita jina lingine na wala sio Leila tena, bali ungeitwa marehemu ndugu wangu. Simkingie kifua Fahimu kwa aliyokifanyia au aliyokufanyia wewe, na wala sipo upande wake kabisa. Nyakati nyingine usimchukie mtu kwa baya moja au mawili aliyokuwa amekutendea au kuyafanya. Angalia na mema yake pia. Leila, ni kweli alikukosea, lakini ndo hivyo tena. Aliyekuokoa na kutoa gharama kubwa ili uweze tu kutibiwa kwa haraka na kunusuru maisha yako ni yeye. Je, hatufai kumshukuru na kuwa wakarimu kwake? Dada aliongea kwa muda mrefu kidogo, hatimaye aliweka nukta. Wewe unadhani nini kitajiri katika sehemu ya 16? Je, Fahimu atakubali mtoto baada ya kumuona au la? Na je, Leila hayo maneno ya dada yake atamwingia akilini na kumbali Fahimu au la? Ni kombe tu, simulizi ndio nazidi kuwa tamu zaidi na tunaelekea ukingoni mwa simulizi hii nzuri ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the Magic Voice himself, father. Cha msingi tu ni kwamba subscribe, subscribe, subscribe Mr. Love Simulizi kwa kugusa alama ya neno subscribe kwenye simu yako, lakini pia gusa kialama cha kengele ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Nikuombe tu kama ndio kwanza unajiunga nami, cha msingi gusa subscribe. Baada ya hapo kuna namba iko hapo kando yako. Kama unataka kuwa mwanafamilia mzuri kabisa, tushare idea na mambo mbalimbali, ushauri, lakini pia kujiunga kwenye group letu la WhatsApp la Simulizi, basi kuna namba hapo, nitumie tu WhatsApp message, andika tu niunge, na hapo utakuwa mwanafamilia bora bora zaidi. Hadi wakati mwingine kwenye kipande kinachofuata cha simulizi ya More Than Pain. Bye bye.